Nahau za Kiswahili na maana zake. Translated Swahili sayings. 1. Amekula chumvi nyingi, maana yake ameishi miaka mingi. Kwa Kiingereza, and I lived a long life. 2. Ahadi ni deni, maana yake ni timiza ahadi yako. Be trustworthy, keep your promise. 3. Amewachukua wazee wake, maana yake anawatunza vizuri wazazi wake. Taking good care of parents. 4. Amekuwa popo, maana yake yu kigeugeu. A turncoat. 5. Amevaa miwani, maana yake amelewa pombe, chakari, inebriation, a drunkard. 6. Amekuwa mwalimu, maana yake yu msemaji sana. A talkative person. 7. Amemwaga unga, maana yake amefukuzwa kazi. Dismissed from employment. 8. Ana ulimi wa upanga, maana yake ana maneno makali. Beating words. 9. Ameongezwa unga, maana yake amepandishwa cheo. Promoted. 10. Agizia risasi, maana yake piga risasi. Short. 11. Chemsha bongo, maana yake fikiri kwa makini. Think analytically. 12. Kuchungulia kaburi, maana yake kunusurika kifo. Saved from a worse fate. 13. Fyata mkia, maana yake nyamaza, keep silent. 14. Fimbo zimemwota mgongoni, maana yake ana alama ya mapigo ya fimbo mgongoni. Beaching scars on one's back. 15. Hamadi kibindoni, maana yake akiba iliyopo kibindoni. Savings for a rainy day. 16. Hawapikiki chungu kimoja, maana yake hawapatani kamwe. Always at loggerheads. 17. Kupika majungu, maana yake kufanya mkutano wa siri. Conspire a secret meeting. 18. Kumpiga au kumvika kilemba cha ukoka, maana yake kumsifu mtu kwa unafiki au kinafiki. Paying lip service. 19. Kula mlungula, maana yake kula rushwa. Receiving a bribe. 20. Kupelekwa miomboni, maana yake kutiwa au kupelekwa jandoni. Performing circumcision. 21. Kujipalia mkaa, maana yake kujitia matatani. Get yourself in trouble. 22. Kumeza au zea mate, maana yake kutamani. To crave for. 23. Kumuuma mtu sikio, maana yake kumnong'oneza mtu jambo la siri. Tell a secret to someone. 24. Kumpa nyama ya ulimi, maana yake kumdanganya mtu kwa maneno matamu. Using wiles to tell lies. 25. Kumchimba mtu, maana yake kumpeleleza mtu siri yake. To dig one's secrets. 26. Kutia chumvi katika mazungumzo, maana yake kuongea habari za uongo. Tell lies. 27. Vunjika moyo, maana yake kata tamaa. Give up. 28. Yalimkata maini, maana yake yalimtia uchungu. Emotional pain. 29. Kujikosoa, maana yake kujisahihisha. Correct your ways. 30. Kutia utambi, maana yake kuchochea ugomvi. Convince someone to fight. 31. Kumeza maneno, maana yake kutunza siri moyoni. To keep a secret. 32. Kula njama, maana yake kufanya mkutano wa siri. To conspire a secret meeting. 33. Kumkalia mtu kitako, maana yake kumsema au kumsengenya mtu. To talk about someone. 34. Kupiga vijembe, maana yake kumsema mtu kwa fumbo. Use idioms to talk about someone. 35. Kiinua mgongo, maana yake malipo ya pongezi au uzeeni. Pension. 36. Kazi ya majungu, maana yake kazi ya kumpatia mtu posho. Hand to mouth existence. 37. Kaza kamba, maana yake usikate tamaa. Never give up. 38. Kumwonyesha mgongo, maana yake kujificha. To hide. 39. Kuona cha mtema kuni, maana yake kupata mateso. Torture. 40. Maneno ya uani, maana yake maneno yasiyo na maana au porojo. Hyperbole.
41. Mate ya fisi, maana yake kata tamaa kupita kiasi. Give up totally. 42. Mbiu ya mgambo, maana yake tangazo. Advertisement. 43. Mungu amemnyooshea kidole, maana yake Mungu amemwadhibu. God is punishment. 44. Mkubwa jalala, maana yake kila lawama hupitia kwa mkubwa. The eldest is the dumping ground. 45. Mkaa jikoni, maana yake mvivu wa kutembea. A stay at home person. 46. Mungu si athumani, maana yake Mungu hapendelei. God is fair. 47. Ndege mbaya, maana yake bahati mbaya. Bad luck. 48. Paka mafuta kwa mgongo wa chupa, maana yake danganya. Telling lies. 49. Usiwe kabaila, maana yake usichume tokana na jasho la mwingine. Don't exploit others. 50. Usiwe kupe, maana yake fanya kazi. Be gainfully employed. 51. Usiwe bwanyenye, maana yake usichume kwa vitega uchumi vyako. Don't be a capitalist. 52. Usiwe na mrija, maana yake usinyonye wenzako. Don't be exploitative. 53. Utawala msonga, maana yake utawala wa wachache. Leadership of the few. 54. Usiwe nyang'au, maana yake usidhulumu kwa kutumia madaraka. Don't use your position to exploit others. 55. Usiwe kikaragosi, maana yake usiwe chui katika ngozi ya kondoo. Don't be a sheep in a leopard skin. 56. Umangimeza, maana yake viongozi wanaopenda kuamrisha watu. A dictatorship. 57. Kutoa ya mwaka, maana yake kufanya jambo zuri na la pekee. Performing a unique act. 58. Kumpa mtu ukweli wake, maana yake kumwambia mtu wazi. To be transparent. 59. Pua kukaribiana kushikana na uso, maana yake kukunja uso kwa hasira. To express anger. 60. Sina hali, maana yake sijiwezi. I am helpless, mostly when talking about love. 61. Kupiga uvivu, maana yake kukaa tu bila kazi. Abject laziness. 62. Kupiga kubwa, maana yake kwenda moja kwa moja. Vanishing act. 63. Kumwekea mtu deko, maana yake kulipiza kisasi. Payback. 64. Mtu mwenye ndimi mbili, maana yake kigeugeu. Atronquat. 65. Miamba ya mitishamba, maana yake wanganga hodari wa kienyeji. Ethpat wizardry. 66. Kupiga supu. Tegea. Do the least. 67. Kupiga mali shoka, maana yake gawana. Distribute contraband, bullion, inheritance. 68. Kula vumbi, maana yake pata taabu. Struggle. 69. Mafungulia ng'ombe, maana yake kati ya saa 2 na saa 3. Between 8:00 and 9:00 o'clock. 70. Kutia kiraka, maana yake fichia siri. Confiante. 71. Kumlainisha mtu, maana yake kumzungumzia mtu maneno matamu mpaka akubali matakwa yako. Convince someone to see eye to eye to agree to your argument. Tunakushukuru kwa kutumia muda wako kwa kutazama video zetu. Tunakuomba subscribe channel yetu hii ya Mwarobaini Online TV, pia waharike marafiki waje kutazama video zetu.